Ni mitaa ya kujidai, leo tupo tunapumzika weekend, tumemfumania Dosa hapa kuja kupiga naye stori mawili matatu kwa kile kilichojiri jana baada ya bodi ya wakurugenzi pamoja akiongozana na mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu kuongea na waandishi wa habari kwa mabadiliko yaliyofanyika pale Simba, lakini kikubwa zaidi nilichomfuata Dosa kukizungumzia ni kile kwamba kuto kujiunga katika mfumo wa kuunganisha klabu ambao upo chini ya mheshimiwa ya rais wa Yanga ambaye ni rais na ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Mfumo huo unaitwa ACA, wanauita ACA. Wameweza kukataa jana. Kwa namna gani? Kwa dhidi ya tuhuma zile ambazo walizoona ile picha wakati anamtambulisha Mohamed Hussein kumzalilisha bosi wao. Kuna namna hatua ambazo wanataka kuchukua klabu ya Simba kwa kile kitu ambacho walichokifanya Yanga kumtambulisha Mohamed Hussein na kumzalilisha bosi wao mwekezaji wao Mohamed Mo Dewji. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa. Namshukuru Mungu niko vizuri. Tunaendelea salama. Jumamosi tarehe 20 mwezi Disemba.
Ndio.
Siku chache kabisa kuelekea kumaliza mwaka 2025. Jambo pekee la kumwomba Mwenyezi Mungu, kuwaomba Watanzania kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa sababu masiku ni machache lakini kwa Mungu ni makubwa na marefu sana. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu atuwezeshe. Lakini pia tarehe 20 leo imebaki siku moja kuelekea tarehe 21 mwezi Disemba. Siku maalumu, siku mahususi kabisa kuelekea mechi ya watani wa jadi kwa upande wa mashabiki wa Simba na wa Yanga. Nitoe rai na nitoe ombi kwa Watanzania wote kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kwa wenye nafasi wasiache kufika katika dimba la KMC Complex. Ni mechi ya mfano, ni mechi ya heshima. Na hii mechi Bipo Soni, naendelea kukuambia, naendelea kuwaambia Watanzania.
Ndio.
Ni mechi ambayo ninakwenda kuonyesha mfano.
Kwa nini unaangalia mpira?
Nakwenda kuonyesha mfano. Lakini pia nakwenda kutoa darasa la wazungumzaji wa mpira. Nimefanya kazi kubwa kupitia mdomo, lakini sasa nakwenda kuonyesha mpira unavyochezwa kwenye miguu. Kwa hiyo hivyo Watanzania wasikosi. Nimesikia watani zangu wakitama na wengine wakinitambia, mimi niseme nimejiandaa na nimejipanga. Swala la kucheza, swala la kutokucheza tunamwachia mwalimu wa Yanga, kocha wa Yanga, Nabii Meja. Tunamwachia hiyo nafasi yeye.
Tunamwachia hiyo nafasi.
Yeye ndo mchaguzi na yeye ndo mwenye maamuzi ya mwisho. Akiona anastahili kucheza, nitacheza. Akiona sistahili kucheza, nitaendelea kutoa ushirikiano kwenye benchi la ufundi. Sababu vitu ninavyo vya mdomo na vya miguu. Kwa hiyo wakae tayari wa Tanzania. Lakini Bipo na Soni, story kubwa ni kukutana kwa viongozi wa Simba.
Ndio.
Story kubwa ni kukutana kwa Murtaza Mangungu na Magori.
Na Magori.
Ni jambo ambalo kama Watanzania wadau wa mpira tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu sana. Zipo nadharia mbalimbali zilikuwa zinazungumzwa kwamba ndani ya Simba kuna migogoro.
Kama taarifa umeipokea kwa mkono fulani hivi.
Ni jambo ambalo limenifurahisha kwa kweli sana
Limekufurahisha Dosa wa Yanga, li jambo limekufurahisha
kiasi kikubwa sana. Kwa sababu ukisikia watu hawaelewani kwa namna moja ama nyingine, afu kesho ukiona wako pamoja, jambo la kuwapongeza sana.
Ndio. Kama amezuga.
Hawajazuga. Bipo pamoja na Son.
Ndio.
Moja ya story ambayo ilimenivutia zaidi kwenye kile kikao au kwenye ile press ni kuona viongozi wa Simba kutoa ya moyoni kuhusiana na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Nimeona mashabiki wengi sana walimtupia shutuma mwenyekiti wa vilabu. Wengine wakaenda mbali kabisa wakasema hakustahili kusema ile. Mimi nikasema ni calm down kwanza, nisubiri wenyewe viongozi wa Simba watasemaje. Lakini Bipo na Soni, sisi watu wa imani ya dini ya Kiislamu tumefundishwa, tumeelekezwa na tumeamrishwa Ukitaka kutaja aibu ya mwenzako, anza kutaja aibu ya kwako.
Ndio.
Ukitaka kutaja aibu ya mwenzako, anza kutaja aibu ya kwako. Sawa, Simba kuna migogoro, hatukatai. Sababu migogoro ipo ya maneno na ipo ya kinafsi. Ya kinafsi hatuione, lakini ya maneno tunaiona. Na maneno haya ni moja kwa moja kwa mwenyekiti wa bodi alisema wapo baadhi ya viongozi wa Simba wakifungwa, timu ikifungwa wanachekea chooni. Wapo baadhi ya viongozi wa Simba timu ikifungwa wao wanafurahi. Hii ni migogoro ya maneno ambayo inaonekana. Lakini ya kinafsi hatuwezi tukaiona kwa sababu hatujui ndani ya moyo wa Mangungu kuna nini na ndani moyo wa Murtaza Magori kuna nini. Hadi yule jaribu tena aliondoka pia hatujui kuna nini. Lakini swali langu la kimsingi,
Ndio.
mwenyekiti wa vilabu alitumia mamlaka yake kuzungumzia mgogoro wa Simba kwa maslahi ya Simba ama kwa maslahi ya wenyekiti wake? Tunaenda pamoja bibi?
Tunaenda.
Lakini kama ni mwenyekiti wa vilabu, je, kabla kufika kule kwenda kuzungumza kule, aliwafuata Simba kuzungumza nao akiwa kama mwenyekiti, au bado Simba hajakuwa mwanachama wa AKA?
Ndio. Bado.
Kwa hiyo tukasema kwamba mwenyekiti wa vilabu sio mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Simba haipo.
Sijajua ule ni mfumo. Kila mmoja anaingia, lakini kwa cheo cha mwenyekiti atasimamia bado kama yeye ni mwenyekiti wa vilabu vyote. Ule mfumo wa kuwasaidia timu ikipata shida yoyote, changamoto kwenye CAF Champions League au mashindano yoyote kwa kushindwa kusafiri, ndo chama kile kitahusika kuwasafirisha na kuwarudisha na kufanya performance, mahitaji yao yote watafanya, ndo kile chama.
Na Simba si yumo.
Simba bado hajajiunga.
Haiwezi kujiunga.
Kile chama lazima ujiunge.
Simba haiwezi kujiunga tena.
Kakataa kujiunga.
Haiwezi kujiunga. Kwa namna alivyo express hisia zake mwenyekiti, wana Simba wamechukizwa sana. Wana Simba wameumizwa sana. Vipo? Narudia kukwambia, ukitaka kutaja aibu ya mwenzako, kwanza taja aibu ya kwako.
Ndio.
Kwetu hakuna migogoro.
Mimi sijui.
Nakuuliza wewe, si mwanahabari? Si unachimba kila sehemu? Umefika kule kuna migogoro hakuna?
Mimi sijui.
Wewe ulikuja ukaniambia hivi, mzee Kipepeo anaomba umoja. Mzee Kipepeo ana hivi sasa anahitaji ni nguvu moja, si ndio?
Sio nguvu moja.
Anahitaji nini?
Umoja na mshikamano.
Anahitaji nguvu moja na mshikamano.
Umoja na mshikamano.
Umoja na mshikamano. Tafsiri sahihi ya sentence, ndani ya Yanga kuna umoja.
Hakuna umoja.
Kwa tafsiri ya maneno yake mzee Kipepeo, si ndio?
Umoja na mshikamano.
Kwamba ndani ya klabu hakuna umoja wala hakuna mshikamano. Yeye anauomba kama mwenyekiti wa wazee.
Anaomba kwa mashabiki.
Mimi nakuuliza wewe, si ndio ulioniletea? Ukaniambia mzee wako Kipepeo anaomba umoja na mshikamano, si ndio?
Udumishwe.
Udumishwe. Kwa maana hiyo umoja haujadumu au unalegalega?
Sio nalegalega, yaani ulivyoimarika uzidi kuimarika zaidi.
Mbona kama unaogopa? Unamwogopa mzee?
Mimi si nimekwambia kitu ambacho nilichopewa. Na mimi si nimekufikishia.
Kwamba mzee anataka umoja na mshikamano.
Asa mengine wewe unajua sasa kama unalegalega nini wewe sasa unatuambia.
Lakini Bipo na Soni, hakuna nyumba ambayo haina migogoro. Hakuna nyumba hiyo. Jambo la msingi lingependeza, ambalo lingependeza kabla kufika kule, ilikuwa watafute viongozi wa Simba kuzungumza nao, kuambia jamani, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, tunafanyaje? Wakigoma hawa viongozi, yeye alipaswa kwenda kuzungumza kule. Ndio maana nimesema amezungumza kwa sababu ya Yanga, amezungumza kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa vilabu. Kama amezungumza kwa sababu ya Yanga is fine. Tunaweza kujikita kwenye utani wa jadi,
Si unajua mtu anaangalia choo kimoja tu, wewe hujui bongo.
si ndio? Kama amezungumza kwa ajili ya Yanga, It's fine. Lakini kama amezungumza kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, haikuwa sawa.
Haikuwa sawa.
Angeanza kuzungumza nao huku ndani kabla aibu haijafika nje. Leo AKA inaenda kumpoteza mwanachama maarufu, mwanachama bora, kwa sababu mimi siamini kwenye nchi 54 za Kiafrika huwezi ukaitoa ubora klabu ya Simba. Huwezi. Huwezi ukaiondoa sifa ya Simba. Leo Azam kajiunga kwenye AKA, kuna mtu anazungumza? Kesho Singida atajiunga kwenye AKA, kuna mtu atazungumza? Why Simba?
Simba bado wanalifikiria. Wanataka kumpa adhabu kwanza afu ndo wanajiunga.
Kwa nini Simba hawajajiunga mpaka sasa wanazungumziwa? Wale ambao wamejiunga wazungumziwi. Sababu Simba is a big team.
Anakuambia tunapata faida gani?
Ni timu ya mfano, ni timu ya kihistoria. Huwezi ukenda ukaizungumzia tu hivi. Bipo. Kuna mambo mengi.
Ndio.
Tukisema hapa mambo yatakuwa sio mazuri sana.
Kwa hiyo unaungana na Simba kuto kujiunga katika chama cha AKA kutokana na namna anavyofikisha habari kwa vyombo vingine na timu zingine. Mwenyekiti wa vilabu Engineer Hersi Said.
Kuungana na Simba kwamba sijiunge.
Asijiunge.
No. Yaani maana yangu mimi, why kiongozi mkubwa ameenda kuitangaza aibu ya ndugu yake?
Au vile vitu
Why mwenyekiti wa vilabu amekwenda kuizungumzia migogoro nje ya mipaka ya Tanzania?
Migogoro ya Simba.
Migogoro ya Simba. Ndio maana nikakwambia sisi imani yetu ya dini, kabla hujataja aibu ya mwenzako taja ya kwako.
Engineer Hersi.
Sasa wewe nenda kwenye kundi la influencer la Yanga afu uliza kuna migogoro au hakuna migogoro.
Kwa hiyo Mimi nataka tujue kutoka kwako vipi?
Bibo, tuko kwenye mashindano ya kimataifa, tusigawane sana huku.
Tunamaliza tu tuambie tu kama ipo.
Ndio maana nikasema haina haja kuzungumza ya mambo. Lakini hakuna nyumba ambayo haina migogoro. Hakuna.
Sema kuna sehemu inazidi mpaka inatoka.
Yes.
Okay.
Juzi tu sisi tulisumbua hapa mitandao ya kijamii. Tulisumbua uongozi, tumtaki Folz. Ule mgogoro sio mgogoro.
Ule pia ni mgogoro eh? Okay.
Sababu mgogoro ni kutofautiana mawazo.
Kwa hiyo unachokiamini wewe Yanga haiwezi kukosa migogoro.
Hakuna kitu ambacho hakikosi migogoro.
Na engineer ameshindwa kuitatua.
Hakuna sehemu ambayo haikosi migogoro.
Na engineer ameshindwa kuitatua.
Shida yako na lazima nimtaje engineer. Yaani hiyo tu.
Sasa si ndo rais wa Yanga? Kwani Simba sinaongozwa na mwenyekiti?
Vile zile. Wewe jamaa mnafiki sana. Yaani unakwenda mpaka nimguse engineer. Hata nikimgusa nitaenda kuokota wapi moja kwa moja?
Kwa hiyo unaogopa kusema ukweli kwa sababu ya maslahi yako.
Ukweli nimesema. Engineer hakupaswa kwenda kuizungumzia migogoro kwa upana kule.
Okay.
Alipaswa kubaki huku.
Kwa hiyo unaungana na Simba kwamba engineer kawakosea.
Sababu mimi naamini kwenye mindset yangu, engineer anaongea na Murtaza Mangungu. Mimi naamini engineer anaongea na Magori, anaongea na Dewji tajiri, si ndio? Na hata hao kina CEO Zubeda anaongea nao. Walipaswa kukaa kutengeneza ni namna gani watakuja kuitengeneza Simba. Kama mwenyekiti wa vilabu, sio rais wa Yanga.
Ndio.
Akiwa kwenye rais wa Yanga tutomruhusu.
Unajua Ungekubali.
Sasa kama yeye hawezi, asingekubali kupewa kile cheo.
Kwa siasa za Bongo.
Doesn't matter kwamba Bongo kuna kisiasa namna gani.
Wanakwambia labda aache Yanga na sisi ndo tunajiunga kwa paketa mwisho.
Umeona sasa?
Ndio Bongo hiyo.
Kwa hiyo mimi ninachomba Simba wamalize tofauti zao. Maana jana nimeona wamekwenda mbali, wamesema wao kama bodi wataona namna gani kumshtaki engineer. Tusifike huko. Tukae tumalizane kwa ajili ya kuitengeneza Simba, kwa ajili ya kutengeneza mpira wa Kitanzania.
Kwa ajili ya kuitengeneza Simba, kwa ajili ya kuitengeneza mpira wa Tanzania.
Mpira wa Tanzania.
Ndio maneno.
Hapo kutengeneza Simba mbona umebarudia?
Umebarudia hapo.
Si wenye mgogoro. Si wenye mgogoro na rais wa vilabu.
Bipo. Mimi na kuhakikishia moja kitu ambacho kitaondoa mvuto wa Aka ni Simba kutoingia pale.
Moja.
Ya jambo ambalo litaondoa ule ushirika wa Aka.
Mamelodi yupo, Al Ahly yupo.
Nisikilize vizuri. Mamelodi huwezi kuifananisha na Simba. Historia ya Mamelodi pekee ni kuchukua ubingwa wa CAF.
Ndio.
Lakini ukitaka mafanikio overall, Mamelodi haiwezi akamfikia Simba.
Al Ahly.
Al Ahly Giant namba 1 hiyo.
Wydad Casablanca yupo pia.
Yumo huyo. Hey, hawa wapo kwenye historia.
Kwa hiyo sasa nataka kusemaje hapa?
Ni lazima injinia akae na Simba wamalizane ili Simba ingie kwenye Aka.